Elezwa kwamba mwanahabari wetu masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi yuko katika bunge la kaunti ya Nairobi. Utakumbuka mapema hii leo kumeshuhudiwa vurugu katika bunge hilo. Kennedy, tueleze ni kwa nini na kwa sasa nini kinaendelea?
Naam, asante sana Jane Nguri, na ni mjadala mzuri sana ambao mnaendelea nao hapo, na kila mzazi bila shaka anastahili kusikiza ni nini ambacho kinaendelea na kupata kujua ni nini ambacho mtoto wake anafanya kila wakati ili apate kuwa naye na apate kukuzwa vyema. Lakini katika swala ambalo umeniuliza ni kwamba hapa katika kaunti ya Nairobi mwendo wa saa 11 saa 10 hivi mapema hii leo kulizuka kioja hapa, na tuliona baadhi ya wabunge wa kaunti hii ya Nairobi wakijaribu kuingia katika eneo hili ili wapate kushikilia hatamu za uongozi kama ambavyo zinavyoendelea. Kama hivi, kile kitu ambacho tumepata kubaini ni kwamba baadhi ya wabunge wa kaunti hii wakiongozwa na Guyo ambaye hivi majuzi alipata barua kutoka kwa chama cha Jubilee kikimrejesha kama kiongozi wa wengi, alijaribu kuingia ili apate kuingia katika ofisi iliyokuwa yake, lakini utakumbuka kuna uchaguzi mwingine ambao ulifanywa na kuna kiongozi wa wengi mpya ambaye anaitwa Thuo. Lakini kitu ambacho pia tumeweza kubaini, Jane, ni kuwa mtafaruku ambao ulizuka ni kuwa wale ambao walikuwa wakitaka kuingia katika eneo hili walitaka kuhakikisha kuwa ifikapo mwendo wa saa 8 pale ambapo kutakuwa na kikao cha bunge hili, basi wataweza kufanya mabadiliko kadha wa kadha kwa bajeti ambayo iliwasilishwa, na kitita kikubwa cha fedha takriban shilingi bilioni 26 ziliwekwa katika NMS, Nairobi Metropolitan Services, na ni swala ambalo sasa limeleta mtafaruku. Baadhi ya wale ambao walijaribu kuingia hapa mwendo wa saa 11 ni wale wawakilishi wodi ambao wanaegemea upande wake gavana wa Nairobi Mike Sonko, na wanataka kuhakikisha iwapo kuna bajeti yoyote ambayo itapitishwa katika bunge hili, basi bajeti hile itakuwa na pesa zile zimekatwa katikati. Mmoja aende na shilingi bilioni 13, naye NMS pia iende na shilingi bilioni 13. Kuna uamuzi ule ambao ulitoka kwa mahakama, na uamuzi wenyewe ulisema kuwa lazima wafanye hima, wahakikishe kuwa shughuli zote za NMS zinaenda kwa taratibu ambazo zifaazo. Kwa hivyo gavana Mike Sonko kwa sasa hivi anataka pesa zile ambazo ziko zinastahili kwenda kwa NMS ziwe kati yao. Lakini kabla niseme mengi, ningependa tuhusiane, tujumuike naye mmoja wa mbunge wa kaunti hii ambaye atuambie, je, ni masuala ni yapi ambayo yamekuwa na nyinyi wenyewe mnaendelea kukabiliana nayo kivipi?
Masuala ambayo yako saizi ambayo yanaleta tashwishi kwa County Assembly ya Nairobi ni kwa ile jambo umehusia ya budget. Budget ambayo tunajua NMS juzi walikuwa wameweza kuwekwa constitutionally under ile ambayo tunaita the presidency. Na budget ya NMS ukiangalia the functions ambazo zilienda kwa NMS vile Rais Uhuru Kenyatta na Mike Mbuvi Sonko waliweza kusahihisha hiyo functions ambazo zilienda, hizo ndio functions ambazo zinabeba uzito na pesa nzito ambazo ziko pale. Ukiangalia Nairobi hii kwa siku 100 ambazo Major General Badi ameweza kukua akihead hiyo NMS, tumeona mabadiliko mengi sana, na hiyo ndio sisi tunataka kama wakazi wa Nairobi na kama watu ambayo wamechaguliwa kwa hii bunge ya Nairobi. Lakini pale tunapata kuna watu ambao pia wako na interest mingi sana na hii mambo ya hii bajeti. Wanataka kuleta mapendekezo na tunajua wameandikia CS wa Finance Ukur Yatani kumwambia kwamba ati waeke hizi pesa kwa suspense account, ndio ati mpaka saa ile wataweza kumaliza tashwishi between Nairobi County na NMS. Na hapo hakuna tashwishi. Sisi tunasema budget ya NMS ndio NMS iweze kufanya kazi vile ilivyo, na ndio hizi siku 100 tuendelee kuona mabadiliko mengi Nairobi, ikiwa mzima mzima iende vile. Abdi Guyo na watu yake walijaribu kuja na huyo Paul Kados na wakaleta mpaka vijana, wamemobilize vijana kutoka maeneo mbalimbali za Nairobi, wakakuja kujaribu kutoka, na pia walikuwa na kuingia kwa bunge, na pia walikuwa wanataka kumtoa speaker ndio waweze ku swear in acting speaker ambayo ni MCA wa Waithaka anaitwa Bishop, ndio waweze kukata hii budget in half. Tumesema tunakaa gangari, tulikuwa hapa kutoka usiku, tutakaa na tuhakikishe kwamba bajeti ya NMS ndio tunapitisha leo.
Ni madai ambayo yeye mwenyewe anayaweka bayana, lakini sisi wenyewe tutaenda kutafuta upande ule mwingine ili tupate kubaini ni yepi ambayo ni ya kweli, kwa sababu kwa sasa hivi hao wana madai yao na wanasema kuwa kutoka jana usiku hawajatoka katika chumba ama katika ofisi yake Spika Beatrice Elachi, na sasa hivi ndio tu muda mchache wametoka ili wapate kujitayarisha, waone mwendo wa saa 8:30 kutakuwa vipi. Sisi wenyewe tutakuwa hapa na tuhakikishe kuwa tumekuletea taarifa kama ambavyo zinachipuka. Tayari kuna watu wengi tu ambao wameshafika katika eneo hili, wanapata kuangalia ni yepi ambayo yanaendelea, na pia tumeona baadhi ya vijana ambao wanaguziwa. Tungependa tujue, je, nia yao ni ipi?